Kama bado na mambo ya kitoto. Muda umeisha. Kauli mbiu inaitwa, dunia inaitwa kwenda kujihusisha. Kwa nini hatuwezi kwenda kujihusisha ikiwa bado tuna mambo ya kitoto? Ni lazima ufike sehemu uazimie kuwa mtu mzima, uazimie kufanya mambo katika imani, kwa sababu imani ikikua inakupa uwezo, inakupa mamlaka, inakupa nguvu ya kukataa mambo ya kitoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani ikikua inakupa uwezo wa kujihusisha kikamilifu. Leo hii hatuwezi, nawaambia tena, hatuwezi kujihusisha ikiwa mambo yetu au imani yetu bado inachangamana na mambo ya kitoto. Ikiwa bado unapenda mambo ya kitoto, utaendelea kuwa mtoto mtoto tu umumu. Uko kanisani lakini unapenda mambo ya kitoto, umbea kidogo. Kwa neno hili ninatamani kuwa mtu mzima wa imani. Popote ulipo, hebu simama. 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 Praise team nawaomba hapa. Tutaimba ule wimbo namba 79. Wakati tunaimba leo, natamani kuona watu wanaofanya maamuzi ya kuwa watu wazima. Anasema mimi mchungaji naacha uchawi. Kwa kweli mimi mchungaji naacha uzinzi. Mimi mchungaji ninaacha masengenyo. Ninataka niwe mtu mzima. Imetosha. Imetosha, kwani nimecheza cheza kwenye mambo ya kitoto kwa muda mrefu. Nimecheza cheza kwenye dhambi kwa muda mrefu. Natamani kuwa mtu mzima. Unasema imetosha. Mungu imetosha. Mungu anakuona. Ukichunguzwa ndani ya moyo wako unagundua ya kwamba kuna sehemu umepungua. Unasema lakini kwa kweli nina mambo ya kitoto. Mchana wa leo natamani nisalimishe maisha yangu kwa Kristo. Nataka nifanye maamuzi kama Musa aliyoyafanya. Musa alipoamua kuwa mtu mzima akakataa mambo ya kitoto. Ni jambo gani la kitoto linalocheza kwenye akili zako? Je, ni uongo? Je, ni uzinzi? Je, ni uchawi? Je, ni umbea? Sikiliza, wakati tunaimba wimbo huu unaweza ukatembea mbele. Wewe ambaye unatamani kusalimisha maisha yako ili Kristo akusaidie upige hatua ya kiimani kama Musa alivyokuwa aliamua. Mchana wa leo unasema imetosha mchungaji, natamani leo nisalimishe maisha yangu kwa Yesu. Imetosha kucheza cheza na dhambi. Imetosha kubaki kwenye mambo ya kitoto. Nataka kuwa mtu mzima.
Nataka imani hii, imani imara, ambayo haitetemeki kitu chote wakati wa shida, wakati
Ikiwa hilo ni tamanio lako, tembea uje mbele tuombe. Piga hatua, njoo tu. Naomba msogee mnaofanya maamuzi haya. Unasema kwa kweli nachunguza moyo wangu nagundua ninahitaji kupiga hatua fulani ya imani. Sogea, sogea, tembea uje mbele.
wa shida.
Usisite, njoo. Unayetamani kujisalimisha unasema mchana wa leo Natamani nipige hatua ya kiimani. Nachunguza moyo wangu nagundua nina mapungufu. Mungu nisaidie. Tembea uje mbele, tunaenda kuomba mchana wa leo. Twende tuimbe. Wakati tunaimba, tembeni mje mbele hapa tuombe.
Isiyonung'unikia huzuni taabu, lakini katika saa ya matata umwamini
Piga hatua, njoo. Mungu akubariki mama. Mwingine anayechunguza anasema nimepungua katika mambo ya imani, natamani nipige hatua. Sogea.
Umwamini Mungu.
Tembea uje. Mungu akubariki. Njoo, tembea uje, tunaenda kuomba. Tembeeni mje tuombe. Anayejichunguza ndani ya moyo wake anasema kwa kweli mchana wa leo nataka nifanye maamuzi ya pekee. Mungu awabariki. Tembeeni mje. Tembeeni mje. Mungu awabariki. Tembeeni mje.
Imani inayong'aa katika tufani
Tembea uje. Acha kusitasita. Njoo. Unaingia maagano na Mungu wako.
isiogopa giza wala shida, njaa na hatari, njaa na hatari.
Tembea uje mchana wa leo. Tembea uje, tunakusubiri wewe. Njoo. Usisite. Ikiwa ndani ya moyo wako unasema kuna kitu Mungu natamani kuachana na mambo ya kitoto, nataka kuwa mtu mzima mchana wa leo, imetosha. Makambi haya Pugu mwaka 2023, Mungu nisaidie na ukanibadilishe. Tembea uje, tunakusubiri.
Haiogopi dunia, kudharau kwake, haiangushi na hila na uongo, dhambi naogofya, dhambi naogofya. Bwana nipe imani, hivi nitaweza kuonja hapa chini ulimwenguni kurithi furaha, kurithi furaha.
Wito wangu wa pili mchana wa leo, kuna wale ambao wanatamani watoe maisha yao kwa ubatizo. Hawa ni wale ambao wamechunguza mioyo yao, wamesema leo wanatamani kuanza hatua mpya na Kristo. Lakini wito wangu wa pili ni wale ambao wanatamani kutoa maisha yao kwa Kristo, ya kwamba sasa imetosha, wanataka kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo. Wimbo namba 30, ubeti wa kwanza na wa mwisho. Wakati tunaimba wimbo huu namba 30, niwaombe wachungaji mje sasa muwapokee na kuwashika mikono wale wanaotamani kutoa maisha yao kwa Kristo waweze kubatizwa. Mchungaji, karibuni tuwashike mikono. Mtasogea mbele, mtashikwa mkono na mchungaji. Nasema sasa imetosha.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe
Wanaotamani kubatizwa sogeeni sasa, toa maisha yao kwa Kristo.
Daima.
Wapendwa, mchana wa leo haitatusaidia kubaki na mambo ya kitoto ya imani. Inatupaswa Mungu atubadilishe mchana wa leo tuwe watu wazima. Tuazimie kama Musa alivyoazimia. Na utakapofanya maamuzi ndani ya moyo wako wa kuwa mtu mzima, nataka nikwambie utaanza kuonja furaha ya imani ukiwa hapa duniani.
Amen.
Wimbo namba 79 unatuambia ninataka imani hii ili niweze kuonja furaha ya imani duniani. Wazee wetu wa imani, utaachana na kutamka habari za Ibrahim baba wa imani. Utaanza kusema Mungu wangu ninakushuhudia kwa matendo makuu unayonitendea kupitia kuwa mtu mzima wa imani.
Amen. Amen.
Amua mchana wa leo kujisalimisha kikamilifu mikononi mwa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante sana mchana wa leo. Asante kwa ajili ya kunena na mkutano huu. Tunatamani kujihusisha Kristo. Tunatamani kwenda. Lakini kiukweli ukituangalia kwa kupitia uchunguzi wako wa Roho Mtakatifu, tunagundua ya kwamba bado tumeshikamana na mambo ya kitoto. Mungu, mchana wa leo tunajisalimisha. Liko kundi ambalo limeamua kukukiri kwa wazi kwamba wanachunguza mioyo yao, wameamua kutembea kuja mbele. Baba, tunawaweka mikononi mwako, wasaidie na kuwaongoza, ukawasamehe ikiwa walitenda dhambi, ukawainue na kuwapatia imani itakayowasaidia kutembea na kuendelea mbele. Wafanye kuwa watu wazima wa imani. Hata na sisi tuliobaki huko, lakini Roho Mtakatifu anatuambia mbona bado na sisi hatujawa sawasawa? Tuna mambo ya kitoto tumeshikilia. Mungu, wewe unayejua kuchunguza mioyo yetu, kuna mama yule kwenye TV, kuna baba yule anatutazama kutoka mbali, naye amesimama akichunguza moyo wake, anaona ndani yake kuna mambo ya kitoto, bado amefungamanishwa na dhambi fulani. Huenda ni uongo, huenda ni uzinzi, uasherati, usengenyaji, unamfanya kumtenga mbali na wewe Kristo. Bado ana mambo ya kitoto ameyashikilia. Wengine ni wachawi, wengine wana husuda, wanasema mbona mimi ni mchawi? Lakini Mungu kwa njia ya imani mchana wa leo anajisalimisha mikononi mwako. Tafadhali Kristo mpokee. Kama ulimbadilisha Musa akaachana na mambo ya kichawi, akaachana na mambo ya zinaa na tamaa katika jumba la kifalme, mchana wa leo naomba tubadilishe Mungu wa mbinguni, tukaachane na kila aina ya tamaa ya ulimwengu huu. Asante Mungu kwa namna ya pekee sana, wako watoto wako wamejitoa kwa njia ya ubatizo, wamekukiri hadharani, wanataka kuwa watu wazima na wanataka kuzamishwa majini ili kusudi Mungu wa mbinguni wakazaliwe upya. Baba, katika Kristo Yesu wabatize kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu. Hata siku ya ubatizo itakapofika, tayari Kristo ukawa umewabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Neema yako Kristo, uweza na nguvu vikaendelee kuwa pamoja nasi katika mkutano huu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Pugu Mpakani, tafadhali karibuni sana. Mchungaji, ubarikiwe sana kwa hotuba. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Umetubariki sana. Pugu Mpakani, tafadhali katika wepesi, karibuni sana. Dakika chache zijazo kiongozi atafika mbele yetu na kutueleza namna njema zaidi katika kuiendea meza ya chakula. Hivi kiongozi, mahali uliposogea jirani ili tuweze kupata maelekezo hayo. Wanaitwa Pugu Mpakani hawa sasa wanakuja kati stage.
Karibuni sana. Kiongozi, karibu pia. Utatoa maelekezo na mara baada ya maelekezo hayo ndipo Pugu Mpakani wataimba. Karibu sana kiongozi, karibu.
Kwanza tujaribu kuomba, kwanza tuombe na chakula kabisa. Ninakushukuru Baba Muumba mbingu na nchi. Baba, asante kwa upendo wako. Baba, chakula ambacho tutakachokwenda kutumia naomba ukibariki na ukitakase kifae katika miili yetu. Ninakushukuru sana hayo kwa Yesu Mwokozi wetu. Amina. Sasa naomba mnisikilize kwenye hapa hivi kwenye nyumba ni viongozi wetu wachungaji na mmoja wa wazee wa kanisa. Ninaomba mzingatie haya nayoongea. Naomba mzingatie nayoongea kwa sababu sitarudia. Ni viongozi wetu wachungaji. Kuna buffet nje, kuna wageni kwa yetu kutoka Kigoma, kuna buffet ambayo iko pale nje. Hao pamoja leo watasindikizwa na kwaya ya Pugu, lakini watakaa nyuma kwa sababu ndio wenyeji wao. Watakaa nyuma kwa sababu usije ukakae mbele. Ukikaa mbele kama mgeni yuko huku nitakutoa. Uhakikishe mgeni kwanza achukue chakula, baadaye wenyeji ndio mnafuata. Wengine kuna buffet ziko hapa na watoto ni huku, ziko huku. Kwa hiyo tufuate utaratibu huo, usinyanyuke kwenye kiti mpaka tutakapokunyanyua. Maswali ni baadaye.
Asante kiongozi. Pugu Mpakani, karibu sana.
Subiri uone matendo ya Bwana yanavyotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Subiri uone matendo ya Bwana yanavyotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Ni yule yule jana, leo na hata milele, atatenda kwako hata yale yaliyo magumu kuyarahisisha. Ni yule yule jana, leo na hata milele, atatenda kwako hata yale yaliyo magumu. Ni imani tu, ni imani yako pekee ndugu yahitajika. Umwamini anaweza, ndipo naye afanye mambo kwako. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wa Bwana. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wenye nguvu. Subiri uone matendo ya Bwana yanavyotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Subiri uone matendo ya Bwana yanavyotendeka kwa ajili yetu. Subiri uone baraka za Bwana zinavyomwagwa kwa ajili yetu. Kule Babeli, kumbuka Danieli tunduni simba, kina Meshaki katembea nao ndani ya moto. Ni imani tu, ni imani yako pekee ndugu yahitajika.
Mwamini anaweza, ndipo naye afanye mambo kwako. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wa Bwana. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wenye nguvu. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wa Bwana. Subiri uone, subiri uone, subiri uone, uone mkono wenye nguvu.
Haleluya. Asante Pugu Mpakani, naomba tupande wengine tushuke. Dunda SDA tafadhali karibuni sana. Tutaweka hizi kwaya mbili tu kwa sababu tunapokuwa kwenye chakula tulisikia wote hapa jana mchungaji akisema tutulie,